Unapotupa jicho mitandaoni, idadi kubwa ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ni vijana kati ya umri wa miaka 17 hadi 35, wengi wakitafuta kutuliza mawazo. Hii ikiwasukumia wataalam kutumia mitandao hiyo kusuluhisha changamoto za msongo wa mawazo miongoni mwa vijana.
Our social media platforms where we have Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, LinkedIn, YouTube, where we are able to interact with young people. If, for example, they want information on mental health, they can be able to share the word Akili or mind, and they'll be able to get a lot of information in line with mental health.
Tulizungumza na John, sio jina lake halisi. Anatueleza kuwa alinajisiwa mara kadhaa alipokuwa na miaka 6, kisa kilichompelekea kuwa na msongo wa mawazo kwa muda, akishindwa hata kuwaeleza wazazi wake yaliyomsibu.
For a while, when the abuse was happening, because it happened for many years, I don't remember, I wasn't remembering much. And I learned through therapy it's something called dissociation. So, like your brain forgets these things because it's so traumatic to handle. So for most of my primary school life, I wasn't remembering what was, I didn't know, it's like I was existing, but I wasn't present in the moment.
Ni hali ambayo aliishi nayo siku baada ya nyingine, mawazo yaliyomzidi na kumfanya kutaka kujitia kitanzi.
I hadn't accepted that it happened, and I didn't really see why this should happen. It was still very dissonant. But right now, I'm at a place of peace and more calmness.
Ila alipofika chuo kikuu ndipo akaamua kutafuta usaidizi.
Therapy has been beneficial in that way, where I've been more self-aware and more understanding of what happened and what is still happening. And
Wataalamu wa afya ya akili wanaowasaidia vijana kupitia mitandao ya kijamii wakitueleza kuwa kupitia One to One Youth wameweza kuwasaidia vijana wengi kukabiliana na msongo wa mawazo bila kuhisi kuwa wanapitia unyanyapaa wa kijamii.
Over 50% of the people who will have challenges in mental health in their adulthood, 50% of them presented when they were 14 and below.
One of the things that they're really comfortable in is sharing their concerns through the social media spaces and also our SMS call platform, because there's a lot of anonymity and confidentiality.
Na ikizingatiwa kuwa vijana wengi huwa mitandaoni usiku, basi wataalamu hawa huhakikisha kuwa wanapatikana saa zote kutoa msaada wa kisaikolojia kwa vijana.
Between 10 p.m. in the night to 8 a.m. in the morning, we notice that so many young people are actually reaching out to our services, seeking with concerns in line with stress-related issues, drugs and substance use, among others. So we are able to actually ensure that this young person is able to get support even beyond 10 p.m.
Wito wao ni kwa vijana kuvunja kimya ili wapate usaidizi.
It's okay not to be okay.
You realize that there is a lot that is missed because we are not intentional about the challenges that these people are facing at every different stage.
Robbie Omondi, K24.